Mwenge wa Uhuru safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, lakini pia natambua uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa, lakini pia mwenyekiti wetu wa halmashauri na waheshimiwa madiwani, ndugu katibu tawala wetu wa wilaya ya Mbozi, wajumbe wa kamati ya usalama, mkurugenzi mtendaji na wataalamu, pamoja na wananchi wote, pamoja na vijana wenzetu wa hamasa, vijana bingwa kabisa, fanya kazi kubwa na nzuri sana, pamoja na wananchi wote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunawashukuruni sana, umetupokea vizuri, tumefanya kazi vizuri ndani ya wilaya yetu ya Mbozi, umetupa mashirikiano ya kutosha kabisa, ndio maana kazi yetu imekuwa yenye mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hongereni, lakini pia tunawashukuru sana. Tumepita na Mwenge wa Uhuru, tumeona utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ipo katika ubora na viwango ambavyo vinastahiki kabisa. Yaani Mbozi tumeridhika kabisa, mapema kabisa. Mbozi tumeridhika, kazi imefanyika vizuri. Hongereni kwa kazi. Kuna miradi ambayo tumepita, tumekagua, tumeona, mingine tumeweka mawe ya msingi. Ile ambayo imewekwa mawe ya msingi ikamilike, itoe huduma kwa wananchi, na ambayo tumeizindua iendelee kulindwa, miundombinu yake iendelee kuwahudumia wananchi. Mwenge wa Uhuru oye! Hamasa ya wananchi Mbozi ilikuwa kubwa, wamejitokeza kwa wingi sana. Mwenge wa Uhuru oye! Watu wa Mbozi walikuwa wamejipanga vizuri, wala hawakupangwa, lakini pia walijipanga, hawakupania. Maana kuna tofauti kati ya kupania na kujipanga. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbozi, pamekuwa pazuri sana. Mwenyezi Mungu akitupa neema, tutarejea tena kuja kusalimiana na ndugu zetu wa Mbozi, marafiki wazuri tumepata na ndugu. Basi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunaomba tu kibali chako ili tuende kwa ndugu zetu wa Ileje tukaone kama wanaweza kuvaa viatu vya watu wa Mbozi. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenyezi Mungu akitupa neema tutakutana tena. Asanteni sana. Taarifa hizo tuzikute kwenye maeneo ya miradi ambayo tutakwenda kupita na Mwenge wa Uhuru, zitakazosomwa na kuwasilishwa mbele ya Mwenge wa Uhuru. Kama itakuwa ni mradi, shughuli ama program, iwe na taarifa yake ambayo itasomwa na kuwasilishwa mbele ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia tuwepo na nyaraka zote original pamoja na kopi ambazo zitakuwepo katika maeneo ya miradi ambayo mtakuwa mmeipanga itapitiwa na Mwenge wa Uhuru, ili tuweze kuona namna ambavyo mmetekeleza miradi hiyo. Lakini pia wawepo wataalamu wenye maelezo ya kina na ufafanuzi wa kueleweka, wakielezea hatua kwa hatua namna ambavyo walisimamia na kutekeleza miradi hiyo. Lakini pia itakapohitajika kupima ubora wa miradi, vifaa vyote saidizi vya kufanya kazi hiyo vikutwe kwenye maeneo ya miradi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wataalamu wako wanafahamu kila mradi walioweka kwenye itifaki ya Mwenge wa Uhuru unapimwaje kwa kutumia kifaa gani, tukute site. Mbio hizi zinaitwa mbio za Mwenge wa Uhuru, sio matembezi. Kwa hakika tutakimbia na Mwenge wa Uhuru. Watu wanapanda juu ya magari baada ya chombo kuwa juu ya gari. Kwa chini tunakimbia, tutakimbia wote. Na hizo ndio zinaitwa mbio za Mwenge wa Uhuru. Tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Hoja Ileje.